Mahakamani, Mahakama Kuu hii leo inasubiriwa kufanya uamuzi kuhusiana na washukiwa wanne walioshtakiwa kwa shambulizi la ugaidi la mwaka wa 2015 katika chuo kikuu cha Garissa ambapo watu 148 walifariki, wengi wao wakiwa wanafunzi. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Francis Andayi anatarajiwa kutoa hatma ya Mohammed Abikar, Hassan Hassan, Sahal Hussein na Rashid Charles Mberesero. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Zuya Walter ambaye yuko mahakamani ili aweze kutupasha zaidi. Zuya.
Na Mashirima Kapombe, ni kesi ambayo tumeweza kuingojea tangu mwendo wa saa 4 asubuhi. Ikikumbukwa hapo jana hakimu anayeendesha kesi hii ambaye ni Francis Andayi aliweza kusema kwamba atatoa uamuzi wake leo mwendo wa saa 4 asubuhi, lakini kufikia sasa bado hajafika katika mahakama hii ili kutoa uamuzi wake katika kesi hiyo ambao washukiwa wanne waliweza kupatikana na hatia ya kuhusika katika mauaji ambao zaidi ya watu 140 waliweza kupoteza maisha yao katika shambulizi hilo. Na kama tunavyoona mawakili bado wa serikali bado wako hapa, wale ambao waliweza kuweza kuwasilisha kesi zao katika kesi hii pamoja na washukiwa bado wako hapa na familia wale ambao waliweza kupoteza maisha katika shambulizi hilo la mwaka 2015. Kwa hivyo ni kesi ambayo bila shaka tumeweza kuingojea ili kujua uamuzi wa ama hatma ya koti hii ambayo itatoa. Itakumbuka kwamba mmoja wa washukiwa katika kesi hii aliweza kupatikana kuondolewa mashtaka baada ya hakimu Andayi kusema kwamba upande wa mashtaka haujaweza kudhibitisha kwamba alihusika katika kesi hiyo, na mshukiwa huyo alikuwa bawabu ama mlinda lango katika shule hiyo ya chuo kikuu cha Garissa. Kufikia sasa ni washukiwa wanne tu ambao walibakishwa katika kesi hii, na bila shaka ni kesi ambayo tunaifuatilia kwa karibu na tutaweza kuwajuza kile hakimu Francis Andayi atakavyoamua katika kesi hii. Mashirima.